Tunawahitaji vijana wa taifa hili tuwabadilishe kwanza. Jambo la kwanza, kuwabadilisha mindset, mitazamo. Tumekuwa walalamishi sana kama vijana kwamba hakuna kazi, hakuna ajira, lakini ukiangalia ni kwa sababu wakati mwingine hatuzitumii vizuri fursa zinazotolewa na serikali. Tumekuwa wakati mwingine na uvivu wa kuchagua kazi. Tumekuwa wakati mwingine pia tuna changamoto ya kutokujua hata wapi tunaweza tukaenda tukasaidiwa.
Kuna tatizo kubwa sana la mfumo wetu wa elimu ambalo tatizo hili ndio limepelekea watu wengi wa kwetu kutokuelewa wajibu wa serikali kwa wananchi na wajibu wa wananchi kwa serikali.
Mm.
Jana amezungumza Bwana Patrobas Katambi, naibu waziri wa si wa vijana na kazi na nini. Amesema vijana wa Tanzania wanachagua kazi, ni wazembe, ni walalamishi, hawataki kazi. Wiki chache zilizopita ulimsikia watu wako kwenye crisis ya ajira, watu wanamaliza vyuo 200,000, 150,000 kwa mwaka.
Ndio.
Wanaoingia kwenye soko la ajira hawafiki hata 2,000 kati ya watu 100,000. Ukiangalia pool kubwa inayoajiri watu kwenye serikali ni walimu labda na upolisi na vitu kama hivyo.
Mm.
Ukiangalia kwa miaka karibia ya mwenda zake zote hakuajiri, waliajiri watu wachache sana, manesi wachache sana, askari wachache sana. Kwa hiyo generally mpaka sasa serikali haijaajiri watu.
Ndio.
Ukamsikia rais anazungumza kwenye jambo kubwa kama hilo. Unamsikia rais anasema, siku moja unamsikia anasema nitatoa mkeka wa madc. Yaani hapo eti rais anajibu tatizo la ajira kwamba vijana tutatoa mkeka wa madc. Ukajiuliza, hawa watu wako serious? Madc wako wangapi kwenye nchi hii ku accommodate tatizo kubwa la vijana? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, siku moja mbunge mmoja wa Buchosa, sio wa Sengerema, anaitwa sijui nani, nimemsahau, rafiki yangu mmoja hivi anaitwa, alikuwa Chadema akaenda CCM huko, anasimama mbele ya rais.
Mhm.
Rais amekuja Mwanza, anazungumza kuhusu tatizo la ajira, anawaambia vijana someni, alafu mjitafutie ajira.
Mhm.
Serikali haiwezi kukuajiri, sio wajibu wa serikali kukutafutia ajira.
Mm.
Sasa matokeo yake Maria,
Mhm.
kuna propaganda kubwa sana inatengenezwa na serikali ya CCM ya kutaka kuaminisha vijana na Watanzania kwamba sio wajibu wa serikali kuhakikisha watu wake wanaishi vizuri, kwamba sio wajibu wa serikali kutafutia watu ajira, kwamba sio wajibu wa serikali kuajiri watu. Sasa unajiuliza, kama serikali haiwajibiki kutafutia watu ajira, kutengeneza mazingira mazuri, nini wajibu wa serikali?
Mm.
Nini wajibu wa kikundi hiki cha watu kinachoitwa serikali? A group of people wanaoitwa serikali, nini wajibu wao? Ni kukusanya kodi zetu na kuendesha magari mazuri ya VX?
Mhm.
Ni wao kujilipa mishahara mizuri? Ndio wajibu wa serikali? Kwa sababu wajibu wa serikali namba moja duniani ni ulinzi wa watu wake,
Mm. Ndio.
social protection, ulinzi wa kiafya, ulinzi wa maisha ya kawaida ya maisha yao kama unaofanywa na polisi, ulinzi wa afya unaofanywa labda na mahospitali na nini. Lakini wajibu namba mbili mkubwa wa pili kwa serikali ni kuhakikisha watu wake wana maisha, na wana maisha. Serikali inatengenezaje maisha ya watu? Ni kwa kuhakikisha watu wake wanapata ajira. Sasa nitazungumza kwa kifupi. Kwanza, tangu mwaka 61 mpaka leo, tangu tupate uhuru mpaka leo, serikali ya CCM kwa miaka 60 serikali imefanikiwa kuajiri watu chini ya 1%.
Ndio. Mm.
Can you imagine kwamba Watanzania wako milioni 60 mpaka leo watumishi wote wa serikali, ukichukua askari, ukichukua sunani, ukichukua walimu, ukichukua nini, ni chini ya 590,000, hawajafika 600,000 ambayo ni 1%.
Mhm.
That's number one.
Tunajua kote duniani, Maria, serikali haiwezi kuajiri watu wake wote.
Ndio.
Lakini ukienda leo kwenye kampeni za nani za Marekani, utasikia serikali, mtu anayeingia kwenye serikali utasikia anazungumza kuhusu modi ya uchumi, kuhusu atakavyorekebisha uchumi, kuhusu ajira.
Ndio.
Ukienda nchi yoyote yenye watu wenye akili nzuri kabisa, hata Kenya tu jirani zetu, serikali haiendi kuzungumza eti mimi nitachimba choo, si mimi nitaleta maji. Kwani unaomba kazi ili ufanye nini? Hayo maji unatuletea bure. Hata kabla ya uwepo wa serikali duniani, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na mito, kwa sababu maji ni lazima watu watumie. Kwa hiyo hoja ya kuja kusema si nitaleta maji, hilo hata uhitaji kusema iingie serikali ya Bwana Juma, iingie, ni wajibu wake kuleta maji. Serikali yoyote serious inapotaka kuingia kwenye madaraka lazima izungumze kuhusu uchumi wa watu.
Ndio.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.